Striker Mgana Hafidh Walter Konkoni anayejiandaa kuondoka nchini kwenda kujiunga na timu yake ya Dogan Turk Birligi ya Cyprus kwa mkopo hadi mwisho wa msimu akitokea katika kikosi cha Young Africans, amefichua kwamba anawaona mabingwa hao wa nchi wakifika mbali katika mechi za kimataifa, huku akiwachomoa wapinzani wao Simba Sports Club, akidai ya kuwa labda itokee tu bahati. Konkoni aliyesajiliwa na kikosi cha Young Africans msimu huu akitokea katika klabu ya Bechem United ya Ghana kwa lengo la kuziba pengo lililoachwa na Mkongomani Fiston Kalala Mayele aliyopo kwa sasa katika kikosi cha Pyramids ya kule nchini Misri, alishindwa kabisa kupata namba katika kikosi cha kwanza kabla ya uongozi kuamua kumtoa kwa mkopo kupitia dirisha dogo lililofungwa juzi Jumatatu. Striker huyo amefunguka na kusema kuwa anasikitika kuachana na kikosi cha Young Africans katika kipindi hiki, kwani alikuwa anaiona nafasi yake kikosini kama angeendelea kuaminiwa, lakini kwa vile imeshatokea hana budi kukubaliana nalo, akitarajia pia kufanya makubwa. Nukuu ya kila ambacho aliweza kukizungumza Mgana wa Hafidh Walter Konkoni: niwe muwazi kuwa Yanga ina kikosi kizuri na wachezaji bora, na iona ikifika mbali kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuliko Simba, kwani Yanga ina wachezaji wazuri sawa na Simba, ila tofauti yao ni moja tu, fitness. Yanga ina fitness ya hali ya juu kuliko Simba, lakini mpira una maajabu yake. Wote nawatakia heri katika mashindano hayo. Mshambuliaji huyo ameongezea kuwa anaondoka Young Africans akiwa bado anaipenda na ana deni kubwa la kushindwa kutimiza malengo ya usajili katika kikosi hicho. Nukuu, haikuwa muda sahihi kwangu kuondoka Yanga, bado nina deni kubwa kwa mashabiki kwa vile sikupata nafasi ya kutumikia vya kutosha, lakini sina namna, nimeshaenda kuwaaga wachezaji wenzangu pamoja na kocha na kuitakia kila laheri wakati najiandaa kwenda kuanza maisha mapya katika timu nitakayoitumikia. Mwisho wa kunukuu. Hadi anaondoka katika kikosi cha Young Africans, Hafidh Walter Konkoni ameifungia timu hiyo mabao mawili tu, likiwemo moja katika ligi kuu ya Tanzania bara katika ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya KMC na jingine kwenye mechi za raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Asas ya Djibouti ambayo iliweza kufumuliwa jumla ya mabao 5-1. Ebana, Wolves Sports Media hii kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.